Which is an environmental offense under the Environmental Management and Coordination Act.
Kwingineko, raia wa Somalia Salma Osman Gure alifikishwa katika mahakama ya Makadara akikabiliwa na mashtaka ya kula njama ya ulaghai na kutoa taarifa za uongo kwa afisa wa umma kuhusiana na sakata ya dola za Marekani 394,209. Upande wa mashtaka uliomba azuiliwe kwa siku 10 wakihofia kuwa anaweza kutoroka, lakini mahakama ilimwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 1 au pesa taslimu 200,000. Kesi hiyo itatajwa Juni 26. Uchunguzi ambao ulioanza mwaka 2023 ulibaini kuwa yeye na washirika wake walibuni madai ya uongo akimtuhumu mfanyabiashara kwa ulaghai, ilhali baadaye ilibainika kuwa mfanyabiashara huyo ndiye ambaye alikuwa mwathiriwa wa mtandao wa ulaghai. Wapelelezi waligundua kuwa madai hayo yalitungwa ili kulaghai na kumlazimisha mfanyabiashara huyo kutoa fedha.
Count 1, to be charged with the offense of conspiracy to defraud. Particulars, on the diverse dates between 2nd May 2023 and the 25th March 2024, at a known place and time within the Republic of Kenya, with intent to defraud, conspired together to obtain 394,209 USD. True or not true? Not true. Count 2, to be charged the offense of giving false information. Particulars, on the 17th May 2023 at Pangani Police Station in Starehe Sub-County within Nairobi County, jointly informed CPL Hussein Hassan, a person employed in a public service as a police officer, that they had been defrauded cash 54,796,000 by information you knew or believed to be false, intending thereby to cause the said CPL Hussein Hassan to detain him, which he ought not to have done or omitted in the true state or fact respecting such information was given had been known to him. True or not true? Not true.
Tukitoka mahakamani, walimu wanagenzi waliandamana hapa mjini wakitaka kuajiriwa rasmi.